Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Jado Trending, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa kupeana zile updates au zile habari zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, tunakumbuka wote kwamba Aziz Ki alitambulishwa katika kikosi cha Yanga kama X Factor wa Young Africans, na hivi sasa Ki Aziz Stefan ni mchezaji rasmi wa Yanga. Ni mchezaji rasmi wa Yanga na anaitumikia klabu hiyo sasa baada ya kuwa ametimkia huko Uarabuni, mwisho wake ameamua kurudi. Yanga ni nyumbani kwa Aziz Ki, ni sehemu ambako kumempa umaarufu mkubwa sana. Sasa akaamua kurudi nyumbani. Sasa histori kubwa ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Aziz Ki ni kwamba siku ya jana kocha wa Yanga, mimi simtaji majina yake mtawetaja wenyewe huko, Manqoba Mngqithi, hivyo hivyo bana, mimi sijui kutaja, mtataja wenyewe. Siku ya jana ameibuka na kusema kwamba Stefan Aziz Ki inatakiwa apambanie namba yake, yani inatakiwa apambanie namba kwa maana Young Africans pale kuna wachezaji ambao wana quality kubwa, yani wameonekana kuwa na quality kuliko Stefan Aziz Ki. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kufanya Stefan Aziz Ki ni kupambania namba. Unajua kupambania namba wewe? Mchezaji ushasikia mchezaji anapambania namba, inatakiwa pambane vya kutosha. Kweli hapa ndo naamini mimi ndo naamini kwamba Young Africans hawana utani, wamefanya usajili wa kutosha, wamefanya usajili mzuri sana, japo sijashuhudia kikosi chake kikitua dimbani tofauti na ile mechi ya Simba na Yanga, Yanga ya jamii, lakini this time around kuona Stefan Aziz Ki kwa uwezo aliokuwa nao anaambiwa kwamba anatakiwa pambanie namba, basi naamini kwamba Yanga wana wachezaji wazuri sana sana. Mimi nilikuwa sija realize before kwamba Yanga watakuwa na wachezaji namna hiyo, kwamba Stefan Aziz Ki anaweza akakosa namba, lakini baada ya mwalimu wa kikosi hicho jana kusema kwamba Stefan Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini inatakiwa apambanie namba yake ili aweze kucheza kwa utulivu, inatakiwa apambanie namba yake. Sasa baada ya maneno hayo kumeibuka mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kiwango cha Stefan Aziz Ki kimeshuka sana. Watu wakawa wanahusisha mahusiano yake na Hamisa Mobeto, lakini pia watu wakaenda mbali wakaanza kumjaji lifestyle yake kwamba Stefan Aziz Ki amekuwa ni mchezaji ambaye anapenda bata, anapenda bata bata sana, anapenda kustarehe na wanawake wazuri. Kwa hiyo pengine ndio kitu ambacho kimemshusha kiwango chake mpaka sasa hivi anaambiwa kwamba inatakiwa apambanie namba. Kupambania namba sio mchezo, kwa sababu huwezi kujua huyo ambaye unapambana naye naye anapambana vipi, kwa sababu huo ni ushindani tayari. Kwa hiyo Stefan Aziz Ki anaingia kwenye mtihani wa ushindani wa namba pale Young Africans, na pengine tunaweza tukaona akienda benchi kabisa au akawa anatokea benchi. Hii ni kawaida kwenye mpira kabisa, hii ni kawaida kwenye football. Mchezaji anaweza akawa na kiwango kizuri, lakini akitoka akirudi akawa wa tofauti mpaka mkamshangaa. Kwa hiyo hatumuombei Aziz Ki of course kwamba kiwango chake kishuke, lakini unaweza ukashangaa msimu huu kiwango chake kikashuka kiasi kwamba mpaka dirisha dogo unashangaa anapelekwa labda timu nyingine kwa mkopo au na vitu kama hivyo, lakini hatuombei iwe hivyo. Lakini kwa jinsi ambavyo amesema mwalimu jana, kocha wa Yanga, inaonekana kiwango cha Aziz Ki bado kiko chini sana, kwa sababu Aziz Ki wote tunamfahamu, tunamjua uwezo wake akiwa uwanjani. Sasa mpaka mwalimu anasema kwamba kiwango chake inatakiwa pambanie namba, basi ni dhahiri shairi kwamba kiwango chake kimeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Stefan Aziz Ki ni mchezaji ambaye alikuwa tishio kabla hajaondoka Young Africans, alikuwa tishio barani Afrika. Lakini leo hii anarudi, anaambiwa anatakiwa pambanie namba.
Ni noma sana, noma sana. Kwa hiyo hiyo ndo habari ya kubwa ambayo sisi tumekusanua ni kwamba Stephane Aziz Ki amekosa namba katika kikosi cha wananchi pale. Inatakiwa apambanie namba, maana yake inatakiwa alete ushindani wa kutosha ili mwalimu aweze kumchagua yeye, kumtumia kama mchezaji namba 1. Sasa wewe unaweza kutuandikia maoni yako hapo kwamba unaonaje, labda kwa mechi ambazo umeziona, au wewe kwa upande wako unaamini je, unaamini Aziz Ki kiwango chake kimeshuka kweli, au unaamini hawa wachezaji ambao wamekuja ni bora zaidi kuliko Aziz Ki, kwa maana ya mchezaji ambaye anacheza namba 1 na Aziz Ki? Unaweza ukatuambia hapo kwenye comment, afu na sisi tutakuja kuruka nazo next update. Mimi sina la ziada, tukutane hapa hapa wakati mwingine. Bye bye.